Katika nchi hii leo kuna watu hata cheo cha ushekhe baibai wamekiona ni kidogo, wamejitangazia ya kuwa ni masharifu. Kila anayekuja sasa hivi ni sharifu, sharifu fulani fulani, sharifu fulani fulani. Babu, unajua maana ya sharifu? Sharifu ni ukoo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mufrad yake ni sharifun, jamu yake ni ashrafun. Wanaitwa masharifu, wanaitwa ashraf, wanaitwa Bani Hashim, wanaitwa Alul Bait, wanaitwa Alhabaib, wanaitwa Assada. Yote ni majina ya watu ambao ukoo wao umethibiti na kuthibitika ya kuwa ni ukoo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sharifu wewe, haya taja jina lako, fulani bin fulani, ehe, endelea. Jina la tatu anahama kwa Bwana Mtume Muhammad, anakwenda katika ubantu. Jina la nne nani? Wa ukae. Automatically jina lake linamuumbua kwamba yeye ni sharifu feki, wala sio sharifu original. Kwa taarifa yako, masharifu wapo ulimwenguni, na masharifu ni ukoo mtukufu mtakatifu wa Bwana Mtume Muhammad, ni kizazi cha Bwana Mtume Muhammad, na wamesambaa katika ulimwengu huu. Kule Yaman ukienda Hadharamut kuna wazee maalumu wanaitwa Annasabun. Ngoja niwapeleke shule leo masharifu feki. Hebu niambie we sharifu feki, kuna tofauti gani baina ya annasabu kwa sin na annasabu kwa sad? Annasabu kwa sin maana yake watu wenye ujuzi wa kujua koo mbalimbali na nasaba mbalimbali. Ukienda kule Yaman kuna wazee, ukimwambia tu anakwambia min mai, nani wewe? Fulan bin min bin fulan bin min bin fulan bin min. Babu yako wanne watano anakwambia babu yako tunamjua, alikuwa mfupi, alikuwa mrefu, alikuwa kadha. Nyinyi ni wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa taarifa yako wewe sharifu feki, masharifu wana njia mbili tu, ama wapitie kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia kwa mjukuu wake Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Fatima bintu Rasulillah, au apitie kwa Sayyiduna Al-Husain. Wewe unapita wapi? Anakwambia mimi napita Mwanambaya. Wewe wakisemvule, hakuna cha bure, sharti ule lazima ung'eng'emule. Sio sharifu. Mtume sio mtu wa kisemvule. Na masharifu wote duniani wana shajara. Shajara yako iko wapi wewe sharifu feki? Wajua maana shajara? Shajara ni mti wa ukoo. Lazima unaambia wewe ni al nani, ukoo wa nani wewe? Hebu tiririka majina yako kuanzia jina lako, baba yako, babu yako, mpaka kwa Al-Hussein, mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad. Jina la tatu la nne tu la Kibantu. Mabwana, Bwana Mtume hakuwa Mbantu. Sasa nini tatizo? Tatizo vijana hawa wanadhani usharifu ni dili ya kupigia pesa. Huko ni kumtukana Bwana Mtume Muhammad, huko ni kumkashifu Bwana Mtume Muhammad, huko ni kunajis ukoo mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad, alu baiti Sayyidina Muhammad ridwanullahi ta'ala alayhim wa alayhim wa ala Sayyidina Muhammadin afdalu salati wassalam.
Kishki TV, nuru ya dini yako.